Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona siwasikii? Maiki zenu zinafanya kweli? Bwana asifiwe. Dar Net Event 2025. Nuru ya matumaini. Asante sana, asante sana kwa kuja kwenu, na wale ambao mko nje, wale mko huko juu, wale mko huko chini duniani, na wale pia mko nyumbani, wote tunawakaribisha na tunajua ya kwamba utaweza kubarikiwa pamoja nasi siku hii ya leo. Hatutaweza kutambua vituo vyote siku ya leo, lakini nitamtambua tu mwenzangu ambaye ako miongoni mwetu, ameweza kukaribishwa na marafiki zangu wainjilisti na yuko nasi mchungaji. Nashukuru sana umekuja na umeona ni vema tuweze kuabudu pamoja naye. Pahali pote ulipo mchungaji Bema Bernard, mahali ulipo, tuna mchungaji wa kanisa la Blood of Jesus Power International Ministry yuko pale. Alisema nitaabudu na Waadventista leo. Ako na kanisa ambalo watu 500 wako chini yake. Kwa hivyo nashukuru ya kwamba mchungaji yuko pamoja nasi na aweze kubarikiwa. Kama ilivyo desturi na kawaida yetu, tunaanza na swali. Amen. Aha. Swali hii ya leo lazima wote watapata, especially watu wa hii kanisa. Tuko hapa Magomeni wote, nimesikia hii kanisa ndio inaongoza leo kupata jibu ya hii swali. Bwana asifiwe sana. Mnakumbuka wakati mmoja kuna mwanasheria mmoja alikuja kwa Yesu, mwanasheria mmoja alikuja kwa Yesu na akauliza, niambie jirani mwema ni nani? Na Yesu badala ya kumjibu akampatia kisa cha jamaa mmoja alikuwa anatoka Yerusalemu anaenda Jeriko, na hapo katikati akaweza kuvamiwa na majambazi, wakachapa wewe vizuri, wakamchapa vizuri tu karibu ya kufa, lakini hakufa. Alafu kukatokea kiongozi wa kanisa, priest, kiongozi wa kanisa akatokea na akaja akapata mwili pale, akapita akaenda. Alafu kuna Mlawi akaja na akaenda. Alafu kukatokea Msamaria mwema akaja, alafu akamfanyia uzuri tu ile alimfanyia, akampeleka kwa innkeeper. Hiyo hadithi mnajua, si ndio? Hasa watu wa hii kanisa Magomeni, si mnajua hiyo story? Nyinyi ni waoga kweli, hata ile mnajua mmesahau. Nimesoma hiyo story na hii Biblia leo niko nayo, nimeagizwa na mzee Odera na nimegundua huyu mzee anasoma Biblia kweli, imechorwa ndani. Nikaona amesoma, ndio nikaona wacha niulize hiyo swali. Hii Biblia huyu mzee amesoma Biblia, kumbe he is my PA. Bwana asifiwe sana, mzee wa maana sana. Sasa ndio nikajua kama mzee amesoma hivi, lazima washiriki wake wako mbele zaidi. Kwa hivyo msiaibishe mzee Odera, Bwana asifiwe. Sasa swali ni hili, ile nawauliza. Yesu akauliza, hiyo swali nauliza ni Yesu aliuliza. Yesu akauliza, ni nani aliye jirani mwema katika hao? Ni nani? Ni hiyo tu swali ya leo, ni nani? Huyu mwanasheria akajibu akasema, A ni Msamaria mwema, B ni yule aliyefanya matendo mema, C ni kuhani mkuu. Wale wanasema answer ni A, Msamaria mwema, inua mkono. Akasema ni Msamaria mwema. Angalieni tu hata nyinyi leo muone wale wanajua Biblia. Angalia wale wanasema Msamaria mwema, yule mtu alisema ni Msamaria mwema. Asanti. Wale wanasema alisema ni yule aliyetenda matendo mazuri, inua juu. Wale wanasema ya kwamba ni kuhani, kuhani. Kwa hivyo ni kama tumegawanyika vikundi mbili. Kuna wale wanasema alijibu akasema ni Msamaria mwema, na wengine wanasema alisema ni yule aliyetenda matendo mema. Asanteni sana kwa hayo. Hebu tuone kitabu kinasema nini. Luka ni 10 Sijui watu wa mtandao mmejibu namna gani, wale wa vituo mbalimbali, naona mko chonjo. Naona ndugu yangu Maina pale California uko sawa, hebu jibu yako, na wale mko Kenya na wale mko Australia jibu. Anasema namna gani kitabu cha Luka, Luka ni 10 fungu la 36. Nitaenda pale moja kwa moja hadi fungu la 36 alafu na 30, I mean 37. Nisome Luka 10. Aya, verse 36. 36, fungu la 36. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemuonea huruma. Ni yule aliyemuonea huruma. Na najua labda saa hii unajiuliza what is so important hii sasa, kwa nini imekuja katika maswali hii tunaulizwa ya maana hii, nayo ina maana gani? Usijali, hata mimi ni kama sielewi vizuri, lakini tukimaliza mahubiri ya leo tunaweza elewa. Kwa hivyo makinika na utakuja kuelewa ni kwa nini huyu ndugu alisema ni yule ambaye aliyefanya hilo tendo jema. Huyo ndiye ambaye nafikiria amefanya sawa. Ukiangalia katika screen sijui kama kuna swali la pili, kuna swali la pili sijui kama nitaona. Aha, swali la pili. Kila mtu unaona kitu kwa screen, si ndio? Wale mko huko mbali mnaona. Niulize, sijui kama mko na microphones hapo, wachache mnijibu tu. Ni nini unaona? Nione mkono, nani ataniambia kile unaona? Yaani nyinyi ni wazuri kwa kuomba mpaka kile mnaona hamuamini. Hata tunaona na hatusemi kile tu. Haya, pale nyuma niambia unaona nini? Sema kwa sauti. Nilikuwa nimesema wapewe mics lakini kama haziko. Sema kwa sauti, sema kwa sauti haraka haraka. Yeyote, anybody?
Nukta nyeusi.
Ya.
Eh?
Nukta nyeusi.
Wow, unaona hiyo doa? Aha, nani mwingine anaona nini? Ni nini unaona hapa?
Ninaona tobo, naona kitobo, kitundu katikati, kitundu yani tobo.
Eh? Unaona kitu nyeupe. Ehe, ati? Tundu katikati, eh? Ehe, tundu katikati. Hao wako na macho mazuri. Leo ndio utaelewa kama wewe unaonanga kitu au hauoni. Nini mwingine anaona nini? Sema tu, ukipewa mic sema.
Karatasi nyeupe yenye doa jeusi.
Ati?
Karatasi nyeupe yenye doa jeusi.
Karatasi nyeupe na doa nyeusi.
Naona karatasi nyeupe yenye alama.
Unaona karatasi nyeupe
Yenye alama.
yenye alama. Ehe.
Naona karatasi yenye doa jeusi.
Umeona karatasi imekuwa jeusi?
No, naona karatasi nyeupe ambayo ina doti ambayo rangi yake ni nyeusi.
Oh, unaona karatasi nyeupe ina doti nyeusi. Kwa hivyo sote tunaona. Wengine wanaona. Hebu nikuulize, ilipowekwa tu hivyo mara moja pap, ni nini uliona? Be honest. Ilipowekwa tu hivi, ni what caught your eyes?
Karatasi nyeupe.
The what? The black spot. Si ndio? Ulipoona hivi tu pa, alafu ukaangalia vizuri ukaona kuna hata nyeupe. Asante sana. Thank you very much. Mumepita mtihani leo, mko sawa sawa. Kitabu ni cha Yohana, Yohana ni 4. Soma nami katika kitabu cha Yohana 4. Somo la leo linasema there is nothing as powerful as a changed mind. There is nothing as powerful as a changed mind. There is nothing as powerful as a changed mind. Hakuna kitu ambacho kina uzito, hakuna kitu ambacho ni kikali kama mtu aliyebadili mawazo. When someone changes their mind, whatever will follow itaandamana na hayo mawazo yake. Nimesikia na labda hata wewe umesikia, hata juzi nikiwa kwa gari nilisikia kulikuwa na presentation, radio presenter mmoja hapa kwenu akiongea kwa radio, na walikuwa anaongea kuhusu ladies au wanawake au wake, alafu akasema ya kwamba kuna wanawake wengine au kuna wake wengine ambao wanateseka sana Katika nyumba zao, kwa manyumba zao, mikononi mwa mabwana zao, wanaumia, wanateseka na hawatoki, hawatoki, hawavunji ndoa, wako tu, lakini wanasema moyoni mwao ya kwamba nitakaa tu, it's okay, wacha aendelee tu, lakini the moment, ule wakati nitatoka, sitarudi, sitarudi. There is nothing as powerful as a changed mind. Mawazo. Unajua, nilikuwa na rafiki mmoja kanisa moja pale Nairobi, na huyu ndugu hakuwa ameoa, alikaa muda mrefu sana bila kuoa, na kakaribia miaka 45 ni hivi, na tukamuuliza siku moja, mbona umekaa sana baba hapa na kuna warembo hapa, soprano, soprano hata na altos, unaona, na ni mwanakwaya. Kwanza alikuwa anaimba sauti ya tatu, na ni hatari sana ukiwa mwanakwaya ukae utuambie ulikosa. Hiyo ni hatari sana. Uko kwa kwaya ya angaza na ni nyinyi mnaangaza, na we kwako haujaangaza. Angaza baba, usikae tu hapa nde. Hata Mungu alisema si vema ukae hivyo. Kwa hivyo angaza, hata ukiimba kama ni tena unaimba tena mpaka wanaangalia nyuma. Hiyo kuangalia nyuma ina maana sana. Wakiangalia nyuma na wewe angalia mbele, spot moja, alafu ambia Yesu, Mungu nakwambia angaza, angaza kwa maisha yangu, na nitataka kuanguka na hii naanguka nayo. Kwa hivyo wakati huyu kijana tulipomuuliza, alituambia, wacha niwaambie, kuna wakati mmoja nilipata msichana hapa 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 kwa hii kanisa, na tukafanya urafiki. Hatukufanya urafiki samani. Mimi mwenyewe nikaamua nitamuuliza. Mnanielewa nikisema kuuliza, eh? Kwa hiyo kuuliza kwetu wanaume ni very important. You ladies niliwaambia siku ile hamunanga habari. Hiyo kuuliza, hiyo kucrack hapo tu kuuliza tunachukuanga muda. Kuna mwingine amechukua miaka 2 akikupangia, akipanga vile atakuuliza hiyo siku. Kwa hivyo ukiona amekuja, tulia, it's okay. Hata kama hakuuliza vile ungetaka, hiyo kwa kichwa yake anaona ako sawa, ni vile imetoka vibaya. So huyu rafiki yangu alienda akauliza, anafikiri ilitoka vibaya. Msichana akamuuliza, ati umesema nini? Mimi na wewe? My God, why? Kwa nini Mungu unanichukia hivi Mungu? Kwa nini kati ya wale wote Mungu umekuwa na wao, huyu ndiye umetuma kwangu? Why? Mungu, ni kwa nini? Ni wapi, where did I go wrong? Ni wapi nilikosa mimi Mungu? Mungu, unajua huyu alishangaa. Huyu aliposikia, kwa sababu yeye ameuliza, badala ya kujibiwa ameshitakiwa. Na si mzuri kushitaki watu huko. Sasa anauliza nimefanya makosa gani mpaka hata akajiuliza ni wapi amefanya makosa yeye mwenyewe. Mungu, where did I go wrong? Huyu mwanaume akauliza nini? Namwambia stop, acha kuniongelesha, jiangalie. Hebu jiangalie na uniangalie. Hebu fikiria tukiwa sisi wawili, hata mimi nikiwa mke wako. Mungu, why? Mungu, simi why? Na kijana hana makosa, ni vile tu hana pesa, hana utajiri. Alimuona shati moja ndio anavaanga na anafuanga Friday usiku ili avae kanisani. Sasa ameiangalia hiyo shati mpaka iliisha. Kijana akaenda kwa fundi ikabadilishwa. Kuna watu wana ujuzi wa kubadilisha kara zamani kidogo. Kwa hivyo na msichana alikuwa anaona. Kwa hivyo alimwrite off. Alafu akaangalia koti yake hapa, jua limewakia, jua limewaka hapa mpaka rangi ya hapa na hapa haifanani. Yote hiyo ni tofauti. Hiyo peke yake msichana akastaki kijana kwa baba. Kijana akasema moyoni mwake, never again. Sitawahi uliza huyo maurafiki, wacha nikae nimngojee Yesu. Mpaka saa hii anangojea Yesu. Huyo kijana rafiki yangu. Na ninaumianga sana kwa sababu wewe msichana ungenyamaza, labda kijana angepata mwingine. Msichana, wacha nikusaidie tu kidogo. Kama kijana amekuja amekuuliza na haumutaki, si lazima umwrite off. Si lazima hata unionyeshe hunipendi. Hata niambie, oh, I'm so, really? Ah, thank you. Thank you. Lakini unajua baba, kama ungekuja jana au last week, mimi naona tungeconsider, lakini kuna kijana alikuja jana. Ni vile tu umechelewa kidogo. Lakini usijali, nitakuombea. At least mpatie tumaini. Mpatie nuru ya tumaini. Hata wewe, hata kama unipendi, onyesha nimejaribu. Hiyo peke yake kuja kucrack hiyo, onyesha nimejaribu. Sababu huwa tunajaribu, mtuelewe. Na ndio mnaona mkiolewa kinapinduka. Sasa ni wewe unaomba ruhusa, sasa inakuwa ni mimi sasa. Sababu hata niliteseka. Niliteseka. There is nothing as powerful As a changed mind. Unajua nikiwa shule, I was in form 3. Kwetu, you know form 3. I was in secondary, form 3. Alafu form 1 wakaingia. Kati ya form 1 kuna kasichana kalikuwa karembo sana. Kaliitwa Lea na kalikuwa na mwanya, kana sauti nzuri sana. Hata mimi nikasema, ai, hata kama mimi ni wakawacha, hata kangao Fred tu kasule, aka nikasule, sijui ingeenda mpaka wapi. Na ukweli Mungu ni mwema, kakanikubali, Bwana ni mwema, nikawa hakakuni let down na tukawa boyfriend na girlfriend. Siku moja nimepiga picha, vijana wengine wote wamesimama, Lea ako hapa, nikapigwa picha nikashika saa. She was the only one ambaye alikuwa na saa kwa hiyo shule, the only one. Saa hiyo kwa hiyo picha. Nikashika tu vile unashika picha tu, boom, na ikatokea. So one day niko nyumbani naonyesha my mother picha, akaangalia, akaona kijana yake ameshika msichana. Akauliza, "Mnene, ni wewe umeshika huyu msichana?" Nikasema eh. Akaniuliza, katika hawa wote vile wamepigwa wamesimama na mpango, haungekuwa wewe na mpango kama huu. Ulienda kusoma ama ulienda kutafuta wasichana? Na unajua hiyo peke yake nikajua mama ameiwrite off. Na hiyo ukiulizwa na mama yako utajibu nini? Si swali ya kwanza ndio jibu ili kuwe na amani. Nikasema nilienda kusoma. Na huyu ni nani? Ni rafiki tu wa kufanya nini? Umefikia wakati wa kuoa? Hapana. Sitaki hii maneno. Sitaki. Sikubadilisha. Nikarudi shule lakini sikuchange na nikajua mam, sitakuonyesha picha tena. Kama singekuletea hungesema hii. Sasa nikakaa. Lakini kabla ya mwaka kwisha, kabla ya mwaka uishe, kulikuwa na kijana ambao alikuwa darasa moja na haka kasichana. Kijana aliitwa Kariuki. Kariuki was very handsome. Very handsome. Handwriting yake ilikuwa sawa sana. Guess what? Alininyang'anya msichana. Kariuki. Nilinyang'anywa. Na hiyo kama kuna ile hata wewe unakubali unasema at least he's better looking, kijana ako sawa. Lakini niliumia, niliumia ndani na nikijikaza tu. Lakini niliumia kusema kweli hiyo siku sikuenda darasani nilipoelewa. Nikauliza msichana, is it true? Akasema yeah, it's true. Sorry. Haya, sawa. Hiyo siku nafikiri nilienda class, sikuenda shule. Nilishinda nimelala. Mwili yote imekwisha kabisa. Kijana mmoja rafiki yangu akaja akaniuliza swali. Akanikuta, akaona hatuoni fulani kwa class, akaja dom. Alipokuja kwa dormitory akaniuliza, why are you here? Huyo alikuwa my good friend, so I told him the story. Akacheka sana. Akaniuliza, Lea. Lea peke yake ndiye anafanya hata hutasoma sasa. Na alinisomea mpaka na nikaona kweli huyu mzee ako na akili kuliko mimi. And I changed my mind, Bwana asifiwe. Nikapata nguvu na nikajua kumbe sikuwa mgonjwa, ilikuwa kwa kichwa. There is nothing as strong. There is nothing as powerful as a changed mind. Rafiki yangu mmoja alijinyonga, akajinyonga, akaning'inia kwa mti kwa sababu amekataliwa na msichana. Maana msichana alikuja akagundua mama yake huwa anaruka kichwa, ako na mental issues. Msichana akasema siwezi nikaolewa huko kwa wenda wazimu. Kijana alipojua ameachwa, he hung himself, alijinyonga akafa. Wengi wamekufa kwa sababu ya mawazo inabadilika. Changing of minds. There is nothing as powerful as ukibadilisha mawazo yako unajikuta unabatizwa. Wakati wote unaona unaenda kubatizwa ni kwa sababu you changed your mind, because there is nothing as powerful as a changed mind. Hata shetani anajua hivyo, na ndiyo hataki ubadilishe mawazo yako, ukae na mawazo hayo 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 ambayo uko nayo ya kwake, akufunge. Lakini wakati utakapobadilisha nia yako, mawazo yako, utasema ya kwamba mbele mbele kuna maisha mema kuliko Lea. Iko maisha mema. Unajua labda ningeoa Lea hata singekuwa pastor, hata singekuja hapa. Unaona? Kwa hivyo ni vizuri kaliniacha, ni vizuri hata kama ni unajua mnacheka tu, hamjui kile niliumia, lakini mna wakati. Chekeni tu. Neno la Mungu linasema hivi katika Yohana 4 fungu la kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa hiyo Yesu alipofahamu, when Jesus heard, when Jesus knew, wakati Yesu alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana. Aliposikia, kulikuwa na mambo ilikuwa inaendelea. Yesu amebatizwa na Yohana, ameanza Injili, anahubiri, na neno limesema Wafarisayo waliposikia ya kwamba Yesu anawafanya wanafunzi wengi, Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, na kuwabatiza. Hata ingawa Biblia yako inasema hapo parenthesis inasema kwamba lakini sio Yesu alikuwa anabatiza na wanafunzi wake. Mumeona hiyo? Hello? Mumeona hiyo kwa Biblia yenu ya kwamba inasema hapo lakini si Yesu. Hapo ukisoma fungu la pili, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Mnaona hiyo fungu la pili katika Biblia zenu? Nasema si Yesu alibatiza. Mnaona hiyo? Aha. Naomba turudi katika Yohana 3, turudi katika Yohana 3 fungu la 22. Yohana ni 3 fungu la 22. Anasema hivi: baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao. Nani? Halo, nani? Yesu akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana 3 fungu la 22 inasema Yesu akashinda pamoja nao huko akafanya nini? Akabatiza. Yohana 4 fungu la pili lilisema nini? Lakini sio Yesu aliyebatiza, ni nani? Ni wanafunzi wake. Sasa ni gani ambao sio la ukweli hapa? Fungu la tatu Yohana, fungu la pili Yohana 4 inasema Yesu hakubatiza. Yohana 3 fungu la 22 Yesu alibatiza. Ni sisi hatuelewi au ni Biblia imechanganyikiwa? La, Biblia haichanganyikiwi, sisi ndio tu hatujaelewa. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inaposema ya kwamba Yesu alibatiza, alafu hapa imesema hata ingawa sio yeye alibatiza, inamaanisha ya kwamba kuna ile kazi amepeana, chochote kinachofanyika na mitume ni Yesu. Wakati kanisa hili limeendelea, ripoti ikitolewa inasemekana asante sana kwa pasta wa kanisa hili, pasta wa district hii, zaka iko sawa kwa district hii, asante mchungaji. Lakini ukiangalia hasa, hata si pasta anafanya kazi, ni wazee wa kanisa wanafanya kazi na mashemasi. Hata hii Dar Net event ikiendelea vizuri, unafikiri nani atasemekana ya kwamba alifanya kazi? Pastor nani? Ni nyinyi mna sauti chini au masikio yangu? Daktari utaniangalia masikio. Tangu nianze hii mkutano naona kama masikio sisikiangi. Au ni nyinyi amuongei alafu niende kwa daktari kumbe ni nyinyi mko na shida. Haya. Utasikia Pastor Munene, Pastor Munene, lakini kusema ukweli hata si Pastor Munene. Kwanza hawa watu wa media, hawa ndio wanatuconnect sisi na dunia, si ndio? Lakini hatukumbukangi. Ni wewe kwa sababu ya kuja mkutano, ni wewe fedha zako na ni sisi sote pamoja, maombi ya wachungaji, wainjilisti wa vitabu, kwenda nyumba kwa nyumba, ile kazi wanafanya hawa wainjilisti. Do you know hapa tunakuanga na mahubiri every morning. Hapa tunasoma kitabu cha Nehemia na wale wainjilisti. Kila siku tunaweka sura moja. Kila siku tuko karibu kuimaliza hapa chini. Every siku, kila siku saa 2:30 mpaka saa 3 wakiwa huko chini, na ninawakuta kwa magoti nikifika asubuhi, kwa magoti wakiomba, wakiombea hii mkutano, wamezunguka, wametembea nyumba kwa nyumba. Kwa hivyo hii mkutano tumefanya sote kazi ya pekee. Nyinyi wanakwaya mumefanya kazi kuja kutoa uimbaji, everybody, kila mtu unafanya kazi ya pekee. Lakini tukisifu, tutasifu Pastor Munene, hawa ni fair. Kwa sababu lazima kuna yule yako hapo juu kiongozi. Hata nyumba kwa nyumba fulani yako kukibomoka, kunasemekana ulisikia nyumba ya fulani haiko anymore. Na si alibomoa, ni watoto. Inasema nyumba yako wewe ndio ulibomoa. Hata nchi ikiharibika tunasema rais fulani.
Rais fulani amefanya maajabu, huyu rais amefanya. Hata saa hii ukitaja, nikisema tu saa hii Burkina Faso, unaona nani? Traore. Lakini si Traore, angekuwa peke yake Burkina Faso, hiyo hatungekuwa tukisoma. So kuna watu ambao wako nyuma, kitu kinaendelea. Yesu naye wakati wanafunzi wanabatiza, maneno ilitoka ndiye anabatiza. Ndio Yohana anakuja kuclarify ya kwamba si Yesu alibatiza, ni wanafunzi wake. Because Jesus is commissioning the disciples. Anawaambia fanyeni. Sasa maneno iliendelea vibaya, Mafarisayo wakaweza kueneza habari baya, wakaanza kuongea kuhusu Yesu. Oh yeye anamaliza ministry ya Yohana, oh yeye ndiye anapata watu wengi, oh yeye hivi. Yesu aliposikia hayo, maana yalimfikia. Let me tell you, the Bible is saying Yesu alipofahamu, aliposikia, alipojua. Let me tell you, hakuna kitu kinafanyika duniani hii na Yesu asijue. Hata ile unasema kwa siri anasikia. Ukiongea negative anasikia. Ile positive anasikia. Hakuna kitu Yesu hasikii. Hata ile unaongea mbaya ya pastor anasikia. Hata ile unaongea mbaya ya washiriki anasikia. Na anaposikia neno linasema akatoka huko. He was not ready to fight. Hakuwa tayari kupigana. Itafika wakati wa kupigana, lakini si sasa. Itafika. Akaondoka na akaenda. Akatoka tu. Wakamiss, they lost. Wali lose wao kwa sababu ya kuongea wakampoteza Yesu. They lost. Wakati mwingine kuongea kunafanya ulose, especially ukiwa na loose mouth. Kuna watu wengine watakosa mbinguni, sio kwa sababu wangekosa mbinguni, lakini kwa sababu uliongea wewe. Ungenyamaza tu angefika mbinguni. Lakini alikuja akaja kanisani, amebatizwa na ukagundua si huyu ni yule msichana, si huyu ninamjua. Ai, hata kama tunabatiza ni vizuri hata wachungaji wao wanauliza washirika kama tunajua hawa watu. Sisi kile tunasikia tu watu 200 wamebatizwa, watu 2000 wamebatizwa, na huyu ni kati ya watu 200, na huyu msichana namfahamu vizuri, huyu tabia mbaya huko kijijini. Alafu unaongea maana unamfahamu. Sisi hatukuwa tunamfahamu, ni wewe umefanya tumfahamu kwa njia mbaya. Kwa hivyo nasi tunamwangalia, maneno inazunguruka ikamufikia. Aliposikia akaangalia, akajua watu wote wako, akakosa kuja kanisa na amerudi nyuma kwa sababu uliongea. Kama ungenyamaza tu muachie Yesu, labda angeenda mbinguni, lakini ulitamka ukaongea. Nakumbuka wakati moja nikiwa mchungaji wa hii district, kulikuwa na mama mmoja hapo, msemazi, hiyo ni Kiswahili, shemazi wa kike, very good, bidii sana, lakini alikuwa kama polisi kwa kanisa, askari wa Yesu. Sio ile askari mzuri, ni askari wa kurarua. Mimi hapa nimeenda nimehubiri, nimehubiri, tumepata. Na huyu dada amekuja kanisani, amekuja kanisani. Siku moja amekuja, siku ya pili the lady ambaye ni mgeni kabisa kanisani, siku ya pili amesimama pale kwa mlango akisalimia watu. Siku ya pili, last Sabbath ndiye alikuwa ya kwanza, ya pili ako mlangoni anasalimia watu. Asante sana kwa kuja kanisa siku ya leo, thank you very much. Asante sana, Mungu akubariki sana. Asante sana, Mungu akubariki sana. Siku ya pili ametoa kanisa la Baptist. Siku ya, mnanielewa siku ya pili ni kusema nini nyinyi? Huyu mama mshiriki wangu wa zamani Shemasi akaangalia akiwa ndani akaona, si yule alikuja last week tuliambiwa na pastor ni mgeni, tena amesimama mlangoni. Hai, akaamuka, hajatumwa na mtu, akaamuka akaenda mpaka hapo kwa mlango, akamwambia excuse me, yes, unafanya nini hapa? Nakaribisha tu watu. Kama nani? Hii kanisa tuko na mpango. Kanisa hili ukija unakaa, uingie darasa, ufundishwe, alafu ubatizwe. Na ukibatizwa lazima utaapishwa mbele yetu na tutainua mkono. Tukiinua unabatizwa, alafu jina yako tunaingiza kwa ushirika. Unakaa tunafanya uchaguzi, uchaguliwe kufanya hii kazi unafanya. Ulichaguliwa na nani? Ulisomeshwa na nani? Ulibatizwa saa ngapi? Kaa chini. Akakaa. Unajua pastor hapa mbele haelewi kinaumana huko nyuma. Ako sawa, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema siku zote, DAR NET event. Kumbe hapo yule sabato iliyofuata Akasahau, na yeye naye ako na shida ya kusahau. Akasahau, akajikuta pale pale kwa mlango. Asante sana, karibu sana, Mungu akubariki sana, akubariki sana, asante. Asante kwa kuja, asante kwa kuja. Sasa tena yule mama akapituka, akamuona tena, ka. Si tuliongea last week? Tena umerudi, mbona unakaa kichwa ngumu? Mbona unaonekana wewe hauelewi? Ni nini hauelewi? Kaa. Akakaa. Ya tatu hakurudi. Alienda akiendanga. So nikagundua ya nne, ya tano sioni fulani. Nikataka kuulizia, alirudi, aliacha. Nikafuata, ndio nikasikia hiyo kisa. Akasema yeye mwenyewe kule kanisa alikotoka miaka yote alikuwa Asha. Na akiwa hapa Asha nani? Bawabu. Ni bawabu. Yeye akiwa bawabu anasikia raha. Hiyo ndio anasikia kuabudu Mungu, anasikia mimi nimeconnect na mbinguni. So amekuja, maana hii ni kanisa pia, akaendeleza hiyo kazi. Mnanielewa? Hiyo hiyo alikuwa anafanya, akaendeleza, ako hapa anaendelea nayo. Kwa hivyo akaendelea. Na wewe mama, kwa sababu unafikiria wewe ndio umeshikilia hili kanisa, unafukuza. Hiyo ni kufukuza. Hii sasa iko na shida gani? Huyu amesimama, wewe husimami kusalimia watu. Yeye anasalimia. Kusalimia kuna ni lini sisi kama kanisa tulisema lazima tukae chini tuchague watu ya kusalimia? Hata kama ni hapa nje, hawa watu wote wanasalimiananga, walipitishwa saa ngapi? Yaani kusalimia tu inakusumbua. Kuna washiriki wengine tu vitu tudogo dogo dogo sana, very mediocre na trivial, tunamsumbua mpaka unafukuza wengine. Unafukuza tu kabisa, unafukuza. Unafukuza mtu hata unamsomea. Wewe nani? Ni wewe nimeona hiyo gari ya pastor mnene hapo. Ni wewe niliona hapo nyuma upande ulikuwa unafanya nini hapo? Usikaribie hiyo gari. Gari jamani. Sasa mtu anasema hapa tutalimwa na hii, hapa tutalimwa. Unaweka watu uoga. Wewe ni praise and wewe ni wa kuimbisha nyimbo tu hapa. Umechaguliwa na kanisa kuimbisha, kuimbisha tu, kuimbisha tu. Wewe ni kuimbisha tu, kuimbisha tu. Natuambia imbeni wimbo furaha gani na ushirika tuimbe. Alafu tunaimba, unaona mbona wewe ngoja nisimamishe wimbo. Mbona wewe hauimbi furaha gani? Mbona hauimbi? Ni kwa nini watu, kwa nini ulikuja kufanya nini kanisa? Ulikuja kufanya nini kanisa kama hautaimba? Hii wimbo unasema furaha, kama hauimbi na furaha wacha kuimba. Usihari. Hata yule anauliza, aya ni nini hii imekuwa personal? Ni nini? Ni nini huyu? Na huyu unaambia furahi, anaumwa na jino. Jino imemsumbua usiku yote. Alienda akanunua dawa ya uchungu ili asikose kanisa. Kwa hivyo alipokuja kanisa bado anasikia maumivu, akaona wacha nitulie kwa nyumba ya baba, maana nilifurahi waliponiambia nije katika nyumba ya baba. Katika nyumba ya baba kuna mtu wa kuibisha furaha. Wewe sasa ameumwa na jino usiku yote. Na wewe ni zaidi ya, unajua kuna watu wengine wanasumbua kuliko shetani. Unasumbua tu kuliko shetani. Ni sawa, huku ni kwa baba, nikisikia niimbe nitaimba, nikisikia sitaimba, wachana na mimi, wewe imbia baba yako. Imbia baba yako. Unanisumbua. Mtu, unajua kuna siku moja nilikuwa naona watu wanalala kanisani, naambia mnalala kwa nini? Mtu mmoja akaja akaniambia, pastor, wengine wamelala kazi. Wao wanaona ni vizuri kuliko kulala nyumbani, waje walale kanisani. Na nikaambia wazee siku nyingine tutachagua, tutatengeneza room hapa kwa kanisa na tuweke hata kitanda kwa au couch. Mtu akichoka aende alale tu hapo, si vibaya. Hawa walimkosa Yesu kwa sababu ya kuongea. Ni watu wangapi watakosa mbinguni kwa sababu ya kuongea? Wewe umekosa boyfriend kwa sababu ya kuongea kwako. You are okay. Kijana amekuja hapo kwa mkutano, amekuwa sport, mmekuwa sawa. Na ni leo tu mmekutana, akasema, oh, you look good. Oh, sawa sawa. Asante. Namba 0655 78 10 2. Alafu kesho unaanza kutangaza, umeona huyo kijana amekuja kanisani, wanaandamana msichana mwingine, alafu unakuja, ni nani huyu? Ni nani huyu? Mmekuja na nani? We, unajua huyu ako na girlfriend. Mimi ndio jana. Tena leo unatangaza hapa watu yote ati ni girlfriend ya saa ngapi? Jana nikikupatia namba, si tunapatia watu wote namba, hata watu wa biashara. Sasa wewe kupewa namba peke yake ndio umeanza kutangaza dunia yote, boyfriend, boyfriend, boyfriend my foot. Hii boyfriend yako ya saa hii unatangaza, si utulie, si utulie, ucheze chini, si ungoje. Kijana anakwambia hapana, tafadhali futa namba yangu.
Wewe sikujua uko tabia hiyo, angalia sasa umepoteza na ungenyamaza. Alafu naishi hapa ukituambia pastor muniombee, muniombee sana. Na ni wewe utumie akili uombee, tulikuombea. Maombi ile tuliomba inatosha. Unashinda ukituambia tuombeombe kitu gani? Ile tuliomba sasa kazi ni kwako. Kazi, lakini mfundomo tuliza. Kuna wasichana wengine wanaongea pa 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 mpaka kijana akanaangalia huyu nikimuoa tutalala kweli kwa nyumba yetu. Na yeye ni mwalimu, anaona shida ataongea siku yote. Alafu sasa nyumbani wewe ni papa papa papa. Kama huyu mwanamke anapiga kelele. Kuna mwanamke mmoja nilienda kesi kwake, huyu bwana ananiambia pastor, nyumba yangu inataka maombi. Huyu mke wangu ako na shida. Nikamuuliza shida gani? Unajua huyu mke wangu anaweza anza kugombana tukienda kulala saa 4 ya usiku. Anagombana mimi ninalala. Na akigombana tu kaka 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 kaka. Na ni siku nyingine alinistua saa 7 ya usiku, kwani ulilala? Na sikuwa nimemalizana na wewe. Mdomo. Watu hawa they missed Jesus kwa sababu ya kuongea. Kijana, maneno yako inaweza fanya wewe uende hasara. Washirika, wachungaji wote tunaweza enda hasara. Hata Yesu anaweza enda hasara kwa sababu ya vile tunavyowatunza, vile tunavyonena na wale watu wanakuja katika ufalme. Neno linasema Yesu alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia, akatoka akaenda. Fungu la 4 linasema ya kwamba naye hana budi kupitia Samaria. Naye hana budi kupitia Samaria. Kwa nini hilo neno liliandikwa pale? Kwa sababu kati ya Galilaya na Judea, ukitoka Galilaya uende Judea, kuna barabara unaweza enda ambao ni rahisi. Lakini sasa hapa katikati kuna sehemu ilikuwa inaitwa ya Wasamaria hapa katikati. Wasamaria wako hapa katikati. Hawa Wasamaria hawakupendana na Wayahudi, hawakuwa wanasikizana, period. Sasa hawa Wasamaria walitoka wapi? Mwaka wa 722, 722 BC, kuna watu waliitwa the Assyrians, walikuja wakawateka, wakawachanganyisha wote, the Northern Kingdom, 10 tribes. Now 136 years later, mwaka wa 586, 586 BC, Nebukadnezar amekuja, amechukua wengine wale wa Benjamin na wale wa Juda. Kwa hivyo hapa kukabaki wale ambao hawakwenda, wale waliobaki wakaoana na Waashuru na wakapata hawa watu wanaitwa Wasamaria. Samaritans ni breed iliyopatikana kutoka kwa Waashuru na hawa Wayahudi. Kwa hivyo Wayahudi hawakuwapenda. Mwaka wa 128 BC, hawa Wasamaria walikuwa wamejenga temple, walikuwa wamejenga hekalu la kuabudu, mlima inaitwa mlima ya Gerizim. Wayahudi wakaja wakaichoma, na kwa sababu hiyo uadui ukazidi, na huo uadui ukawa, uadui umeendelea miaka na miaka na miaka na miaka. Hata wale walizaliwa wakaelewa kuna shida ambao hawakujua ilitoka wapi, lakini wakawachukia tu hata wao. Wayahudi hawangeenda kwa Wasamaria, Wayahudi hawangeomba chochote kutoka kwa Wasamaria, Wayahudi hawakuwa na anything. Na Myahudi yeyote ambaye anaona Msamaria kwa mbali wanaachana, hataki hata wakutane, chuki inaitangwa inherited enmity. Hata sisi kuna marafiki wengine unaona haupendi fulani, ukiulizwa hujui, lakini kwa sababu hapendi rafiki yako, an enemy to my friend is my enemy. Terrible. Anyways, neno linasema ya kwamba ikafikia ya kwamba Yesu akiwa mbinguni miaka ya zamani kabla hajazaliwa, aliangalia Samaria na akaona kuna mwanamke Msamaria anayemhitaji, na ndiyo sasa akajua sasa lazima apite kule Samaria, na Biblia imesema naye hana budi kupita pale Samaria. Wao Wayahudi wakienda pale walikuwa wana avoid Samaria, wanaenda njia mrefu kabisa ili wasipite Samaria. Lakini sasa wako na Yesu ametoka kwa Galilaya na anaenda Judea. Akienda sasa atafanya nini na Samaria? A big test. Lakini Yesu akajua nitapitia hapa. Na neno la Mungu linasema katika fungu hilo la 5 ya kwamba fungu la 5, basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na ile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi katika kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamanyi na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye maji, nipe maji ninywe, akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimwambia yeye, yeye angelikupa maji yaliyo hai. Yule Msamaria akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi haya maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama pia? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, ni unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda akamwita mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye yule naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mwanamke, Yesu mwenyewe akawa lazima inabidi apite pale Samaria. Wakati Yesu alipoamua tu apite pale Samaria, lazima wanafunzi walijiuliza swali, tutapitaje? Tutaendaje kwa Samaria? Lakini kwa sababu kiongozi amesema ni lazima waende. Kwa hivyo wameanza safari na wakaingia Samaria. Walipoingia Samaria, wakaenda kwa kijiji kikubwa kinaitwa Sikari. Sikari ndio mji mkuu wa Samaria. Katika kitabu cha Mwanzo kinaitwa Shekem. Hapa sasa Yesu, neno linasema amechoka na akakaa katika kisima cha Yakobo. Yule mama akaja saa 6 ya mchana. Wanafunzi hawako pamoja na Yesu. Wameenda wapi? Wameenda kutafuta chakula. Yesu alituma wanafunzi wakatafuta chakula. Wanaume 12. Unafikiri ni nini walikuwa wakule? Mikate na nini ingine? Samaki. Sawa. Wanaume 13 pamoja na Yesu. Wanaume 13. Mama, munisaidie hapa tafadhali. Wanaume 13 kama watatembea kwako, unastahili kuwanunulia mikate kama mingapi? Mikate ya wanaume 13, hesabu kwa haraka. 13 men, eh? 13. Eh? Au eh? Ngapi? Niweze kumkono. 6. Kwa hivyo 5. Okay. Kwa hivyo wengine wanasema 5, kwa hivyo kila mtu nusu nusu, au hata tuwapatie, maana ni wanaume, tuwapatie 6. I mean 13, kila mtu moja moja yake. Ile lofu mzima tu, wacha tuwapatie ili washibe, si ndio? Haya. Samaki wangapi? Tilapia moja pia ni kubwa sana. Lakini wacha tuwapatie kila mtu moja moja. Kwa hivyo mikate ngapi? 13 na samaki wangapi? 13. Utatuma wanaume wangapi kwa duka wakalete mikate 13 na samaki 13? Mama, utatuma wanaume wangapi? Mmoja. Hata wanaume wanasema mmoja. One is enough. Oh, okay. Kwa nini basi Yesu alituma wanaume 12 wakaleta mikate 12 na 3? Why? Kwa nini? Why is he sending these people? Ni kwa sababu ya attitude. Nitakwambia. Mama amekuja kisimani, na wakati amekuja kisimani akaambia Yesu, akamwambia nipe maji ninywe. Mama akamuuliza, kwa nini unaniomba maji? Why? Wewe si ni Myahudi na mimi si ni Msamaria. Ni nini hujui historia baba? Na unakaa kama mtu anaelewa, unakaa tu uko sawa.
Hujui sisi Masamaria na Wayahudi hatuombani hata maji. Halafu unaniitisha maji. Si uko na guts? Si unajaribu? Si umezidi baba? Unajua kuna watu utauliza swali moja, ile maneno atakwambia utashangaa. Mama, umeulizwa tu maji, jibu ni ndio au la, lakini akaongea. Na Yesu akamwambia, ungelijua nani anakuomba maji, kwanza ni wewe ungeomba maji. Kwa sababu ile maji mimi niko nayo, nikikupatia hauoni kiu tena. Eh? Kweli? Nipe hiyo maji, hata ninachoka kuja kuchota hii maji. Nimechoka kuchota hii maji. Nipe hayo maji ninywe. Yesu akamwambia, enda ulete mume wako. Kama kuna kitu Yesu aliongea mama hataki ni hiyo ya kuingilia maisha ya watu. Sasa hii mambo ya kunywa maji inaingiana aje na my personal life? Yesu akamwambia, niko na maji, nitakupatia maji, lakini enda ulete yule mume wako, enda umlete. Akasema sina mume. Akaambiwa umesema ukweli, maana umekuwa na 5 husbands, na uko na mwingine umeacha kwa room, na hata huyo sio wako. Mama akaona huyu vile amejua na ni kweli, sitaki hii iendelee. Akamwambia, by the way, si mnasema lazima tuabudu Yerusalemu? Akaleta mambo ya worship. Maana mambo ya worship iko sawa. It's not, hutasikia nize ya kuongea unabii, unabii iko sawa, lakini ukianza kuongea maisha ya jamii, hapo unatukanyanga sana. Hapo unakanyanga. Hutaki yako. Kuna vitu ambao wewe unasikia hutaki yako. Na ndivyo shetani mwenyewe anataka tukae hivyo. Kwa hivyo yeye mwenyewe akasema enda ulete mume wako. Kile Yesu anasema ni kwamba mama, maisha yako utakunywa maji yangu ya uzima, ni ya kiroho, uko na shida za kiroho, lete mizigo yako, mimi nikupumzishe mizigo na nikupatie maji, lete. Mama akasema sina. Akaambiwa ni kweli, maisha yako yamekuwa si ya utaua, lakini nitakutengeneza. Mama leta. Wakaanza kuongea, they started having a rapport, na mama akatulia, akaona huyu mtu si mbaya sana, so they are talking. Na Yesu akamwambia mambo ya kuabudu. Kwa nini Yesu hakushindilia mambo ya mume wake, akaingia tu vile mama ameenda kwa topic ya kusujudu, ndio ameenda ya kuworship, hiyo ndio anaelekea, kwa sababu Yesu is there to win a soul, not to win an argument. Yesu kile anataka hapa si ni shida nimekuweka chini. Si kama mimi, kwa sababu mimi ningekuuliza hiyo alafu ukimbilie mambo ya kanisa, nikamwambia kabla hatujaenda hiyo unataka twende, hebu niambie hii ilikuwa hapa mbele, hebu turudi pale. You know, that's how we like. Tunapenda wakati mtu wako mnyonge, hapo ndio ana udhaifu, hapo ndio tunakanyangianga sana hapo. Unakumbuka ile dot? Hapo ndio tunaona katika maisha ya kila mtu. Huwa tunaona the dot. Ukiona mtu haumuamini unaona the dot. Mama alipoona Yesu aliona Msamaria, aliona Myahudi. The dot. Ukiona kijana wanaongea hapo na msichana, mawazo yako inaenda wapi? Unaenda hata unaonya msichana yako, ukienda kanisa, enda kanisa. Hii mambo naona unaongea ongea na vijana. Na walikuwa wana discuss lesson ya leo. Lesson ya asubuhi ya Sabbath school. Na wewe unamwambia sitaki. Wewe unaonanga ka dot. Unaona weakness kwanza pa. Kijana yangu anaitwa Sami. Niko na watoto wawili, mmoja anaitwa Ruth na mwingine anaitwa Sami. Sami akiwa miaka 5, akiwa sehemu inaitwa Nakuru. Nilikuwa nafanya crusade sana, efforts. Siku moja nimekuja na nikafikiria tu jioni moja niulize swali tu from the blues. Nikauliza, by the way, Sami, baba yako anafanyanga kazi gani? Nijue tu kama katoto haka anaelewa baba yake anafanya kazi ya kuhubiri. Ni very proud. Nikauliza kijana yangu, baba anafanya kazi gani Sami? Sami akajibu akaniambia ya kuzurura tu. Nikamuuliza, ya kuzurura tu Sami. Na unajua nikaona ni kweli. It is true, maana ananiona tu nikipita pita, huu ni kuzurura. Na nikaona, wacha niwaambie. Let me ask this, munisaidie tu mjibu tu. Mtanisaidia? Mtanisaidia na mkono yenu? Kweli? Acha niulize hii swali. Wanaume msijibu, wanaume wanaume msijibu hii. Hii ni wanawake tu, kina dada muinue mkono. Nyumbani mumemaliza kula jioni, mmemaliza dina nyinyi wote, baba, mama, watoto. Alafu majambazi wameingia kwa nyumba na mabuduki, boom, watano. Alafu waseme sikia, tumekuja kuua na kuna mtu atakufa kwa hii nyumba, kati ya baba na mama. Lakini ninyi watoto ndio mtaamua, chagueni saa hii. Na hakuna no, lazima mmoja aende, baba au mama. Akina mama, mnaona watoto watasema nani aende? Hebu nione wale wanasema baba, inua mkono. Kina mama, wazee angalieni hii mikono, angalieni.
Wacha tuulize wazee. Wazee, mnafikiria watoto watasema nani? Kama ni lazima mmoja auawe, watasema nani? Baba. Hata wazee wanasema baba. Sasa unajiuliza ni nini hii baba mlifanya mpaka hata wewe unajua hii watoto hii wakiulizwa ni chague nani ataenda. Hata wewe unajua hivyo. Hata wewe saa hii ukiulizwa mama yako ni mzee wa miaka 90 na baba wa 95 years, uulizwe nani, utafikiria kama ni lazima waende, wacha mzee atangulie. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya hiyo kuzurura. Niligundua hiyo kitambo sana. Hiyo ndio ilifanya niulize kijana yangu, ni baba yako anafanya kazi gani? Aliposema kuzurura, nikajua kabisa wakiingia hii nyumba wakora waulize Samii ni nani aende kabisa. Mimi nimeenda, mimi nimeenda, na nikajua huyu mtoto atanipangia njama ya kunimaliza. So what I did, nikapanga tutakuwa tunaenda naye crusade kila wakati, tukienda tunaenda na Samii mpaka aelewe nafanyanga kazi ya Mungu ya kuita watu kwa Yesu. Kitu kingine nilifanya, ninawapeleka nje kwa hoteli kwenda kula, na sitaki mama yao alipe, sitaki mimi nilipe wakiona. Na nyumbani kama ninataka unga ya chapati inunuliwe au ninatoa pesa wakiona. Namwambia hii watoto wakule chapati, watoto wakule. Nguo ikinunuliwa mimi sipeani pesa kwa bedroom, hakuna, wakiona, ili waelewe hii nyumba mtu wa maana ni mimi. Mimi ndio hununua chakula, mimi ndio hununua nguo, mimi ndio hulipa nyumba, ni mimi ninawapeleka nje. Mama yao ni mfanyikazi hapa kwetu, yeye ni wa kufanya kazi ya kupika, ya kufua nguo, yeye hakuna. Ili wakora wakija waulize ni nani ataenda, ni nani ataenda. At least wanaume tubaki, kwa sababu wanaume wanafanya kazi kubwa sana. Enda hapa nje, ndio wako na mijengo, ndio wako na hii, ndio kazi nzito hapa, ndio hii, kila ni wazee, ni wazee, lakini ikifika kwenda waende. Kwa nini? Kwa sababu na sisi wazee hatujui kile tunafanya. Sisi unapeana pesa ati bedroom, watoto hawaoni. Hata watoto wakifukuzwa shule unatuma mama aende yeye akaongee. Wewe huonekanangi visiting, mama aende. Chapati umenunua unga huko bedroom, lakini mama amepika. Tukishukuru, wewe ndio wa kwanza kushukuru mama, asante mama, tumeshiba sana. Watoto wanakuangalia, wanaona wewe hakuna kazi nyingine unafanya hapa ni kukula. Ugali ikipikwa unakula 50%, inakatwa nusu hivi, unafagia mzima. Na haushindi hapa nyumbani, hawajui una shida wapi. Enda nao kazini pia waelewe kile unafanya, ili wale wakora wakija waulize ni nani. Hata watoto wachanganyikiwe, waseme kama ni lazima aende. Mama, asante sana umekuwa na sisi, lakini wakati umefika mama. Yesu akaelewa, akajua anahesabiwa kati ya watu wabaya, akajua anahesabiwa kati ya wale ambao ni Wayahudi, na mama ni mmoja wa wao wa kusema wewe ni mbaya, wewe ni Myahudi. Yesu akaamua atakutana na mama, lakini wanafunzi mtaenda, maana mtaharibu hii, hii mtaharibu hii. Akawatuma wakanunue mikate, akajua kitambo waende na warudi. Mimi nimemalizana na mama, nimechange her perception, nimechange her mind, because there is nothing as powerful as a changed mind. Yesu akakaa na mama chini na akamuelezea, akaulizwa tunangoja Masihi, akamwambia mimi ndiyo Masihi. Mama akasikia, akarelax, akaona huyu ndiye mwanaume. Nimekuwa na wanaume lakini huyu ni mwanaume. Akataka achange mawazo ya huyu mama. Nikataka kuchange mawazo ya kijana wangu Sami. Siku hizi ananichati Sami sana, ni mwanajeshi kule. Na ananichati, ananiambia baba unafanya kazi mzuri. Najua na haoni mama. Namwambia hata mama yako sijui yako wapi. Mimi niko tu hapa. Kwa hivyo hata na nyinyi muombe mke wa mchungaji naye aje ili kwa picha aonekane, maana mpaka saa hii hawajui mama ako wapi, hawajui. Wanasema sisi tunajua kule babako, mama uko wapi? Hatukusikia, hatukuoni. Lakini wacha nikwambie, you have to make people changed about you. Hata kanisani, wacha watu wakuone mtu mwingine, wacha watu wasione yule wa zamani. Ni kweli last week nilikasirika, lakini leo niko tofauti. Huyu mama amekaa na Yesu hapa kisimani, wamechukua muda.
Ukisoma fungu la 27, mitume wamekuja. Mitume walipofika, sikia vile neno linavyosema. Listen to this, verse 27. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, wakaona dot ta. Wanafunzi walipokuja waliona, hawakuona hiyo nyeupe baba, hawakuona nyeupe, hawakuona, waliangalia wakaona, no wonder tulitumwa tukalete mikate. Na nilikuwa ninashangaa, sisi wote mikate 12, Yesu anataka kubaki kwa nini? Kumbe alikuwa na mpango. Huyu mwanamke ni nani? Kumbe mnajua walifika tu, naye Yesu hapo ako busy anauliza, umeniambia hiyo namba ya mwisho ni gani? Niliandika 0656. Hii ya mwisho ulisema ni gani? Wakaingia. Wazee wa kanisa wakaingia, wachungaji wakaingia, mashemasi wakaingia, wanafunzi wakaingia. Neno linasema walipokuja wakamuona, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini, au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akaacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda, yamkini ndiye Kristo. Basi wakatoka mjini wakamwendea. Neno linasema ya kwamba wakati wanafunzi walipokuja, elewa ya kwamba Yesu ananena na Msamaria na ni Myahudi. Ile sababu ya kitabu cha Luka 10 fungu la 37, sababu ya mwanasheria kusema ni yule mtu aliyetenda mema ni kwa sababu kwa Wayahudi haungetaja jina Samaria, kutaja umejichafua. Kwa hivyo he could not say the word Msamaria, hangetamka hilo jina asijinajisi. Akasema ni yule, ni yule, kwa sababu dot ndio wanaona kila wakati. Hata Yesu mwenyewe ameelezea Msamaria ako sawa, dot. Sasa hapa mwanamke Msamaria, wanafunzi dot, hawakusema kitu. Mwanamke alipoangalia akasikia kumeenda baridi, baridi imekuwa ai. Mama akaenda na akaacha mtungi wake, akaenda akawaita watu. Alipoenda kutangaza, huyu mama ameacha watu wangapi pale kisimani? Nani atanijibu haraka haraka, rafiki yangu? Ameacha wanaume wangapi pale kisimani? 13. Alipotangaza alisema nini? Njooni muone mtu. Hakusema watu. Alisema njooni muone mtu. You know why? Aliona hii wanaume wengine 12 ni watu wa attitude, ni watu wa mawazo mbaya, waovu hawa. Lakini kuna mwanaume tofauti na wao. Bwana asifiwe sana. Tafadhali, wakati unatoka kanisa kwenda nyumbani, kama ni lazima uongee mambo ya watu, ongea ya Yesu. Sisi shida yetu ni kwamba tukitoka kanisani tunaenda tunaongea ya yule mtu alikukosea kanisani, yule mtu aliye na tabia mbaya kanisani, yule mtu ana mawazo mabaya kanisani. Kama yule mwanamke, ongea kama yeye. Enda uongee kuhusu nuru ya tumaini. Wale 12, they have nothing to do with your life. Forget them, shake them off. Fanyanga watu kama hivyo, wakikusumbua fanya hivi. Mtu akikukasirikia, mtu akikugombana wewe, mtu akileta shida, toa, toa, baki na Yesu. Sema mimi ninawaita muje muone Yesu. Njooni muone mtu ameniambia yote. Yeye kazi yake si kutangaza wale watu wana tabia baya ni ya baya. Kazi yake ni kutangaza Yesu, and that is my business. Anaambia wale ambao hawakupenda huyu mwanamke, akawaambia njooni, njooni, come, njooni muone. Na walikuja. Walipofika, ukiendelea na story, walipofika kwa Yesu, Yesu akaambia wanafunzi, nyinyi mnasema mavuno, akaambia mambo ya mavuno, maana anaona mavuno yako tayari na wanakuja. Walipokuja wakakaa na Yesu. Walipokaa na Yesu, Biblia inasema hivi, fungu lile la 10:39, na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Na baada ya siku mbili hizo akaondoka huko. Bwana asifiwe. Mwanamke ambaye ni Msamaria alikuja kisimani akiwa mwenye dhambi, alirudi akiwa mhubiri. Kwa sababu ukikutana na Yesu lazima utabadilika. Hiyo ni lazima. Yeye aliamua kukaa na Yesu na nia yake ikabadilika, na akarudi pale kijijini, pale mjini, akawaita waje na wakasikia, because there is nothing as powerful as a changed mind. Huyu mama akawaita na wakaja. Sasa walipokuja wanafunzi wamekaa pale na walikaa siku mbili. Swali, walikula chakula cha nani? Cha Wasamaria. Walilala kwa kina nani? Kwa Wasamaria. Waliishi na nani? Na Wasamaria. Nani walimwamini Yesu? Ni Wasamaria. Kwa nini? Because there is nothing as powerful as a changed mind. Yesu akawabadilisha na akakaa na wao. Nami nakuuliza hili swali. Je, ungetaka kubadili nia yako? Ungetaka kubadili mawazo yako? Ungetaka Yesu akubadilishe? Kama ni ndio, simama tupate maombi. Na ninauliza, kama uko hapa ambako umekuja ili usikie neno hili la Mungu, mara yako ya kwanza kusikia Injili, ni siku yako unasikia ungetaka kubatizwa. Wiki hii imekuwa ni siku yako ya kubadilika, kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kuuliza uje tuombe na wewe. Watu wa ubatizo, wewe hata usi lazima uambiwe wewe ni wa ubatizo. Kama haujazamishwa majini, ni wewe ninaongea na wewe. Iwe utabatizwa leo, utabatizwa kesho, utabatizwa miaka ijayo, utabatizwa kabla Yesu kurudi. Na kusihi tu kwa jina la Yesu, njoo tuombe na wewe. Njoo tu. Asante sana ndugu yangu, Bwana akubariki. Mimi siitangi muda mrefu tu kwa sababu Yesu amewaita tayari. Najua amekuita, unajua ni wewe. Kwa hivyo nakuuliza uje tu mara moja. Njoo tu. Kama uko hapo na ungetaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafadhali nakusihi kwa jina la Yesu, njoo, njoo tuombe na wewe. Kama ni siku yako ya kwanza kuja katika mikutano yetu na ungetaka hata na wewe upumzike Sabato ya Mungu takatifu, njoo, njoo, njoo. Na ningeomba tuongozwe kwa ule wimbo, umechoka je, umesumbuka? Nitashukuru sana. Umechoka je, umesumbuka? Nashukuru sana. Njooni wale mnaokuja, njooni, asante. Najua mko wengi tu, mko wengi tu, najua hivyo, mko wengi, na wewe ni mmoja wa hao wengi. Njoo, njoo, asante sana. Njoo, tuna nafasi yako hapa mbele, kuna nafasi yako. Niongozeni huo wimbo, endelee tuna huo wimbo. Asanteni, njooni, njooni. Asante sana. Huyo mama anakuja hapo, naona analimpu, mleteni kiti. Asante. Haya, asante. Tunakusubiri. Songa huko, songa, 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 panga laini nyingine ya tatu hapo. Hata hapa kwa juu wanaweza panda juu, wale wanakuja wanaweza panda juu, pandeni juu, pandeni juu, asante. Panda juu, asante sana. Panda na usonge mbele, songa mbele baba huko mwisho, songa huko na wale mnakuja kutoka hapo, sawa. Kuna wengi tu wa ubatizo, mko wapi? Na wewe ni mmoja wao, unabaki kwa nini? Kwa nini ubaki? Badilisha mawazo yako, badilisha mawazo yako. Kama yule mwanamke alikuja kisimani akiwa mwanamke ambaye ni wa kuongea sana, amechukia Wayahudi, lakini alipokaa na Yesu mawazo yakabadilika, nia ikabadilika, tabia ikabadilika, akaenda mjini kuita wengine waje waone kile ambacho ameona. Njooni, songa mbele. Hawa wale wamejitolea kubatizwa, hawa ni wale wamejitolea kubatizwa, hawa ni wale wamejitolea kubatizwa, wale wamekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wauliza muendelee kuja. Njooni, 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 wakati ndo huu. Asante sana, mmefanya uamuzi wa pekee. Ni uamuzi ambao hakuna wakati utagairi. Ni uamuzi ambao Yesu anataka ukae nao. Pandeni juu, kuna sehemu hapa juu, pandeni juu. Asante sana Elda. Njooni, wakati ndo huu. Nani mwingine amebaki? Kwa nini ubaki wakati wengine wanajitoa kwa Yesu? Kwa nini? Kwa nini? Umechoka? Je, umesumbuka? Mwambie Yesu hayo masumbufu yako. Mwambie tu. Njoo. Asante sana dada yangu, Bwana akubariki. Kama unayalilia yale mambo yamepita, usijali. Yesu anakuhitaji. Asante sana dada, Bwana akubariki. Bwana akubariki. Unafanya uamuzi ambao hautagairi. Asante sana wainjilisti kwa kazi ya pekee. Asanteni sana, Bwana awabariki. Asante, songa tu hapa nyuma.
Kama kuna washirika wengine mashemasi, saidia huyu mama mtoto tafadhali, asijitoe na mtoto na achoke mikono, msaidie tu tafadhali. Asante sana. Tuna nafasi, kuna nafasi tafadhali, njoo. Njoo kama uko hapa na unataka kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Umesikia habari za Sabato, unataka kupokea, njoo, pokea. Pokea. Pokea mibaraka, pokea hiyo neema, pokea nguvu kutoka mbinguni. Mwambie Yesu. Nani mwingine amebaki? Nani mwingine amebaki? Kwa nini ujifungie nje wakati watu wanachukua nafasi hii kuweza kuandaliwa kwa ubatizo? Kwa nini usiwe kati ya hawa ambao wamejitoa saa hii, ambao wanasema wakati ndo huu? Saa hii ndio sababu nitajitoa. Saa hii uko wapi? Wewe ulikuwa ni msabato, ulibatizwa, lakini ulirudi nyuma. Hata wewe nakuuliza kwa jina la Yesu, njoo tu, njoo. Hata wewe rudi zizini, njoo tu. Hata wewe njoo. Hata wewe njoo. Njoo tu tafadhali. Njoo. Njoo. Huu wimbo ukiisha sitaitana tena. Wimbo ukiisha sitaitana tena. Kama ni wanataka kujitolea saa hii, njoo. Njoo. Wimbo ukiisha ni kuomba. Ufalme wake mwambie Yesu pekee. Nani mwingine anataka kumwambia Yesu? Njoo. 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 Asante sana dada yangu, Bwana akubariki. Thank you very much for the decision. Asante sana kwa uamuzi. Tafadhali mpatie njia hiyo dada anakuja. Asante sana dada yangu, Bwana akubariki. Asante sana, Bwana akubariki. Nani mwingine anasikia msukumo wa Roho? Tunafunga sasa. Labda uko hapa unasikia msukumo wa Roho. Wale wamejitoa saa hii leo tunawaombea mara mbili. Wale mko hapa tutawaombea mara mbili, saa hizi na masaa ya jioni. Wakati kuwa tuna wito wa pekee tena jioni, tutasubiri uwe na sisi pia, usikose, sababu tungetaka pia tukuombee. Na vile umekuja hapa mbele, haukuja tu mbele, lakini ni kwa sababu kuna msukumo huo wa Roho. Mungu akuwezeshe, akuneemeshe, akakubariki, akakupatie uweza wa Roho Mtakatifu. Huo uamuzi umeufanya siku ya leo usije ukawa ni uamuzi wa bure, lakini wewe ni uamuzi ambao siku moja utasema ya kwamba ilikuwa sawa, niliamua kumfuata Yesu. Bwana awabariki sana. Tuombe. Asante Yesu kwa neno lako takatifu. Asante kwa sababu ya kutukumbusha ya kwamba hata na sisi tunaweza kuwa wabaya kama yule mwanamke, lakini mara tumekutana na wewe Yesu, tunasikia hakika umetubadili nia zetu and we have changed. Na hakika ni kwamba Yesu wewe unafanya makubwa, kwa sababu huyu ndugu na huyu dada hawakuja hapa kwa sababu ya uwezo wao. Lazima uliwaita na ni lazima Roho wako aliwasukuma. Muangalie, hawakuogopa, hawakujali kama wataonekana, hawataonekana. Mtu alijileta akaja kwa haya madhabahu, na kwa sababu wamejileta, ombi langu ni kwamba Yesu uiandike majina yao katika kitabu cha uzima. Bwana uwe na wao kutoka hapa, tembea nao nyumbani kwao, hata wengine wajue hawa wamejitoa, hata wale wako nyumbani wakajitoe kama wao, hata wale wako marafiki na jirani nao pia wafanye vivyo hivyo. Ninaomba ufanye hawa kuwa ni kinara, uwafanye taa wakaweze kuwaka na waangaze wakitoka hapa. Bwana, hebu waweze kuwa ni nuru ya matumaini. Hebu waweze kutenda kulingana na mapenzi yako, nasi wengine pia utukumbuke ukatubariki, na hata wale ambao wako vituo mbalimbali ukawakumbuke pia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amina, amen. Asanteni sana. Bwana aweze kuwabariki. Wengine wakikaa, nyinyi mtabaki mmesimama hivi, mtapewa maelezo. Asante.